Barabovu, walimwengu walisema dunia duara, ubaya ubaya, shari limetanda, hakuna tena amani, ni chuki na masimango. Hatuko kama zamani, mambo yanazidi kwenda kombo, kila sehemu, kila mahali. Shari, oh, shari, hey, shari, huku shari, shari, oh, shari, hey, shari, huku shari, huku kwetu ni shari.
Mwanangu Edi. Mwanangu Edi.
Ongea nakusikia.
Nimekuita mwanangu. Hebu kaa hapa ni kulezeni kunya mazuri.
Hata hapa niko sawa.
Ha?
Niko sawa.
Uko sawa? Nimekuja kwako kama kijana wangu wa kwanza. Mahali natoka mwanangu, nimejijenga sana. Niko na makampuni, nimejenga gorofa mwanangu. Nimerudi nyumbani kwangu. Je, kuchukua wewe kama mtoto wangu wa kwanza ukasimamie. Umenisikia?
Unajua kuna mtu anaweza kuambia kwamba ana magorofa, ana makampuni lakini sio wewe. Nani sijui hapa mtaani ama hapa kijijini kwamba wewe ni tapeli.
Edi, nisikize. Hayo yote nitayawacha. Kubwa kukosa, mtoto kukosa. Tuanze mwanzo wa sahihi, yale amenileta hapa. Nisikize mwanzo mtoto wangu. Edi. Edi.
Kauli hiyo ifute mzee.
Nisikize basi Edi. Kwa heshima kama kijana wangu nimekufuata. Kuna shamba ya Mwakirunge. Ukataka nije hapo mimi. Kwamba nataka niuze pia ile nikamalizie ile gorofa. Ha?
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Usiniambie nishie hapo hapo, nisikize kama babako.
Ah. Kama umekuja na masuala ya kuuza shamba, hakuna ardhi yoyote ile ambayo inaenda mahali popote. Mara kwanza uliuza, unatarajia sisi tukae wapi? Leo unakuja unasema kwamba una kigorofa chako. Mwanzo gorofa gani mzee ambao umeshajenga wewe? Gorofa gani? Leo unataka kuja tena unasema eti shamba uze.
Edi nisikize.
Hakuna. Kuna kauli moja ambayo umeitumia ambayo kwangu mimi haiko kabisa. Kunihesabu kama mimi ni mwanao ifute ama iuizike katika kaburi la sahau. Mimi sio mwanao.
Edi.
Mimi sio mwanao.
Nisikize Edi.
Nitakusikiliza vipi wewe?
Kurudi kwangu mwanangu hapa kuna manufaa kwako. Huna habari?
Hamna cha manufaa yoyote.
Sawa, mahali nakaa ona kujua.
Wala sina hata haja ya kupajua. Sina haja hata kupajua. Ingelikuwa kama kweli nikupajua, basi ningelikuwa nimeona tangu kitambo na marehemu mamangu.
Basi nielewe, shamba la Mwakirunge nataka niuze tu robo peke yake, nimalizie gorofa mwanangu. Wewe ndo utasimamia. Nimefanya vibaya mimi.
Na mimi nimesema ya kwamba hakuna shamba, hakuna kirobo, hakuna kitu chochote ambacho kitauzwa.
Kaburi la mamako ambaye bibi yangu nitalijenga. Pesa iko.
Unajua alikozikwa ni wapi?
Ha?
Unajua alikozikwa ni wapi?
Ardhi yangu lazima sitaonyesha kama mtoto wangu.
Sijui ni kitu gani ambacho kinakusumbua wewe mzee. Sijui ni ujinga, sijui ni uzee, sijui ni ushenzi. Kitu cha kwanza, sahau kabisa ya kwamba mimi ni mwanao. Wewe nione tu kama chokoraa, takataka tu ukiniona barabarani, yani mpuzi wote vile. Usiwe niita kabisa kwamba mimi ni mwanao. Alafu cha pili muhimu ambacho ni cha mwisho, ukae ukijua ya kwamba sahau kuhusu shamba lolote kuliuza.
Ni sawa mwanangu Edi, najua ni machungu unayosikia. Lakini kumbuka kurudi kwangu mimi hapa si bure.
Wanasema kwamba uzee ni busara, lakini hapa kwako hakuna chochote.
Edi.
Mimi nishakukataa, hata ukiangalia pia hali yanga ishakukataa pia.
Yaani kwangu sina busara yote kwako mimi.
Wewe umenitia nini?
Hujui ujio wangu huku na faida kwako? Ha?
Wazee wengine si wewe ni ufala ndio kusumbua wewe.
Edi.
Kwenda.
Kijana wangu amenifikisha hapo. Vijana siku hizi hata hawajielewi hawa. Wanazidi baba zao kimaneno, kila kitu. Nitaenda Mwakirunge, nitaliuza lote lo shamba baada ya robo sasa.
Shenzi sana. Ama kijana wangu Ede aliniambia maneno pia ni ya uzito upande wangu. Maanake huu ujanja mwisho huwa mauti. Gorofa maskini ya Mungu sina. Kwale sina kampuni yoyote. Hapa nyumba maskini ya Mungu hata sijazimeanguka zote hapa. Shamba la Mwakirunge pia nikauze. Ukisikia maskini ndio huu.
Zuena, mambo safi, mambo.
Poa vipi? Ah.
Sasa hata kunikumbatia jamani.
Kukumbatia sio kwenye umeniitia.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa nimekuita.
Ndo nimekuja.
Kwani nakulazimisha hata kuongea jamani?
Wewe usinipeleke hivi hivi, umeniitia nini? Wewe si umesema unataka kuniona huu, nimekuja umeniona, sema kenye umeniitia, sijui si kuwe straightforward. Wewe ni mwanaume bwana. Ah. Natumai zile pesa umeniletea. Unaona sasa? Shida yako ni hiyo. Kila nikitaja mambo ya pesa wewe ni wrong number. Mteja hapatikani.
Lakini Zuena, kwa nini hutaki kunielewa?
Lakini nini?
Hivi mtu aweza akakosa katika hii dunia? Niko na familia, kuna matatizo. Kile kidogo napata angalau mamangu kule aridhike, ndugu zangu, baba zangu. Lakini sasa nikikosa sasa imekuwa kesi.
Oh, ndugu zako na baba zako waridhike, lakini mimi huwezi nitimizia, si ndio? Unamaanisha hivyo, si ndio?
Si kwa ati siwezi kukutimizia. Naomba univumilie. Kwani huwezi ukanivumilia jamani?
Nikuvumilie mpaka saa ngapi?
Wewe nivumilie.
Nikuvumilie mpaka lini?
Natafuta tafuta bado, mimi sijachoka. Si mimi kwani mimi niliwahi kukataa kweli unachokitaka kwangu? Lakini sijapata, hakijafanikiwa. Nivumilie, nipe muda na mimi. Umaskini hautadumu, nitabadilika na mimi siku nyingine nitapata pesa.
Lini?
Unajua zile kazi nafanya kule nachimba migodi, kule nakata miti nikiuza. Nivumilie, ipo siku ile dili litaingiliana ile dili.
Sasa mimi nitakuvumilia kila kukicha, kila siku nivumilie, nivumilie, nivumilie. Ha?
Kwa hiyo ndo kama sina pesa, siwezi kufanikiwa kimapenzi ama nini? Ama mimi moyo wangu ndo napenda sana kukuliko. Nielewe basi hata kama kidogo tu kidogo. Unipe muda na mimi jamani. Ama moyo wangu wadhani ni chuma ama ni mawe. Pia mimi napenda kama wengine wanavyopenda. Basi niruhusu, nipe muda. Si kila wakati tukionana we ni mkali, ni mkali.
Ah, hizo ngojera zako bwana za chosha.
Unajua ni vile unakataa kunielewa. Lakini ungekuwa unafahamu ile hali yetu kule nyumbani. Hata wewe mwenyewe si unajua, si hata mara zingine upitia pale ukaona hizo hali.
Hali yenu bwana ni yenu. Hiyo hali yenu ni yenu.
Hivi unaweza mchukia mamako?
Tunazungumzia mimi na wewe hapa, hatuzungumzii familia yako, kwa sababu hata pia mimi nina familia. Au wewe peke yako ndo una familia?
Lakini uelewe pia kule nimetegemewa.
Wewe peke yako ndo una mpenzi?
Pia mimi kule nimetegemewa na wewe pia. Kile kidogo ndo nagawanya, lakini inakaa huridhiki Zuena. Kwa nini?
Mimi naona hauko tayari kuwa na mimi.
Sasa singekuwa tayari. Zuena, nielewe basi.
Ah, niache wewe na wewe.
Nielewe. Kwa nini sisi nipe muda basi pia?
Wewe.
Sisi nipe muda, nipe muda. Zuena. Zuena.
Matano. Nafikiri umenielewa. Sikiza nikwambie. Mimi ndo kila kitu. Mzee wa mtaa mwambie umetumwa na mzee Tito. Tutamkatia pande lake, mzee wa mtaa ajue ni muhimu ajue.
Na kama itaenda sana pia chifu wa area yetu pia si neno. Ili mradi ile shamba nataka tuiuze sisi ile shamba. Nataka tuiuze yote hiyo shamba yote. Pasibaki kitu pale yote. Mimi ndo kusema. Eti? Yakobo pia, Yakobo sawa, Yakobo pia mweke ndani, hakuna shida. Hakuna shida. Kila mtu atapata pande lake. Mimi ndo nasema. Ehe, hapo sasa jomba, nakupenda sana kwa hilo tu peke yake. Ndio. Hakuna tatizo, hakuna mtu atakutishia basi kwa hilo shamba. Hilo shamba nisikize mimi. Ngoja, no, ngoja. Nisikize mimi. Ndio. Sawa. Hapo hapo. Mangapi bwana shafanywa? Hamna lolote. Huanzi wewe, huanzi, sianzi mimi bwana. Nakubali mwanangu. Sawa. Mipango yote ikiwa tayari, waambie kila mtu atapata haki yake. Wajua dhuluma pia tusifanye sana vile, hata kama mimi ni mzazi mashamba lakini siwezi kuwadhulumu. Waambie wasiwe na hofu kabisa. Sawa, asante. Nakusikiza wewe, mimi hapa siondoki mpaka nipate simu yako. Sana sana mzee wa mtaa huyo. Makidogo ndio kishingo kishingo. Sawa. Nakupenda hivyo Yakobo. Sawa. Asante. Asante sana. Mazuri kama haya jamani. Wacha ingiliane na Arusha wote. Na Arusha wote. Hawanijui kwa. Hawanijui.
Wajua babe, mimi nataka nikutoe hapa mahali. Ndio tu mbali tukaishi tu mimi na wewe. Hii hewa hapa haikufai.
Ndio maana nakupenda.
I love you too babe. Alafu mimi napenda upendeze, eh? Uwe na furaha, uwe na amani. Sio hizi shida shida za hapa kijijini kila siku. Hazikufai hizi, si ndio? Mtoto mzuri kama wewe. Haya ndo mambo nilikuwa naongea na wewe sasa. Shida ndogo ndogo kama hizi.
Yule achana naye. Si tu tuendelee na mambo yetu.
Sawa basi, ndo mimi nimeamua basi nitaondoka katika hichi kijiji.
Lini basi?
Nitakwambia tu, it's a surprise. Si ndio?
Usikae sana, mimi mwenyewe nimepachoka. Nataka kuondoka.
Naona hata wazidi kuwa mweusi, mimi nataka uwe mweupe mtoto. Upendeze, si ndio?
Sijali.
Sawa basi.
As long as niko na wewe, sina hofu.
Asante.
Sasa kijana, huu bongo ku activate, sisi wazee tunataka tupate super drink ili koo ilainike ndio tuweze kuzungumza maneno sawasawa.
Naam.
Wasemaje hapo kijana?
Kwa hilo hata usiwe na shaka. Yaani ondoa wasiwasi kabisa. Nikajua hivyo ni vitu vya kawaida. Ila
Sasa lete maneno sasa.
kuja kwangu kwako, bwana, mimi nina matatizo. Unajua kuna hawa wazee wetu hawa. Hususan mwanzo wa baba mkubwa.
Baba mkubwa huyu mzee Mwinyi.
Huyo mzee Mwinyi. Yule mzee saizi ameanza kuwa na tamaa nyingi sana. Hususan upande mambo na mashamba. Tayari shamba la kwanza liliuza, lile kule Kwale.
Nilisikia
Ulisikia? Haya, hilo halikutosha. Sasa hii nasikia kuna njama zingine nao wanataka kuuza lile shamba la kule Mwachirunge.
lile mlioachiwa lile.
Lile lile tuliachiwa.
Mzee Mwinyi.
Mimi nikaona hayo sitayafungia macho. Unajua siku hizi hawa wazee hizi tamaa zao ndio maana saa nyingine wanaanza kufanya vitu tofauti tofauti. Nakuta mtu wanaleta kesi zisizokuwa na sababu. Lakini nikasema kabla tuchukue hatua zaidi, wacha nifike kwa serikali ndogo, mzee wa mtaa, nikupe hizi shida, niangalie kama tutasaidiana vipi. Na kwa kweli kabisa ni nahitaji msaada wako.
Kusema ukweli hapo umetumia busara sana kijana. Umetumia busara tena hali ya juu. Mwanzo huyu mzee Mwinyi huyu vile nilivyomchukia mimi. Mwanzo hayo hata ni kando tu. Juzi wajua tulikosana pale Mangweni. Apita ajifanya amelewa akapiga kivoti changu hivi teke. Kikamweka. Mimi mwenyewe hizo pesa nilifanya kuibia bibi za omena. Ha, ili nikasirisha. Nikasema mzee tena yeye apita sema nani atanambia? Nani bosi kama mimi? Kumbe alikuwa anataka uzee shamba lenu.
Basi hata hizo pesa unajua nini?
Sasa basi, asante sana.
Hizo pesa anajiringaringa nazo ni hizo za shamba hizo waliuza.
Sasa basi, asante sana kwa kuleta haya maneno, umealeta wakati mwafaka. Mwanzo mimi na hasira na yeye, jambo la kwanza. Hasa kwa hili analolitaka kulifanya hili, halitafaulu kamwe hapa. Atajua mimi Katana kijiji hichi chote, mimi ndio mzee wa kijiji. Ngangari bwana. Energetic fit. Siona masomo.
Kabisa kabisa.
Sasa huyo mzee Mwinyi huyo, kitendo alichonifanyia na hichi nitamhangaisha hata amini. Watu wote watakaokuwa pale hawataamini mzee. Mzee Mwinyi amegusa pabaya.
Hapo sawa kabisa. Ni mpaka umeweza kuniweka moyo kidogo angalau unajua.
Amegusa serikali ya mtaa iliyo mbaya kwake. Yeye tu peke yake. Iliyo mbaya kwake yeye peke yake.
Sawa.
Nitamhangaisha, atadhani drama zinafanyika pale.
Yule mzee ameniacha mpaka sina usingizi kabisa.
Ila pata usingizi, pata usingizi.
Sipati usingizi.
Sasa kwa sisi wazee, wajua vitu vingine haviendi tu hivi hivi mpaka yani huu mwili unataka kuchangamshwa na koo ilainike, ilainike. Koo kulainika ndio ataikana, koo kulainika.
Hayo mambo madogo. Unajua ukienda mahali kama hapa katika shughuli kama hizi, lazima pia uwe umejiandaa. Sasa hapo hata usiwaze.
Sasa wajua wazee ni sisi na mimi ndio mzee wa kijiji wajua. Basi tuanze na hichi charo cha leo ambacho naweza toka toka angalau nikaona ona mtaa na mimi.
Mimi hata sitakwambia kingine, lakini hata wewe mwenyewe kitafika hapo kwa simu yako, wewe mwenyewe utafurahi.
Atajua nini kinaendelea. Huyo amezoea. Kumbe wale anapita kijijini, kumbe anamaliza mashamba.
Weka namba hapo.
Hii nayo si kama zile zetu hizi. Hemu nitakusomea tu.
Haya, sawa, haina tatizo.
Haya, andika tu.
Haya, niambie sasa.
Hakuna saba. Wajua kusoma nako ni huko 07 yani.
7
1 2.
1 2.
Hem, ngoja kidogo. 1 2 2. 3 4.
Hivi yule mwanaume wa siku ile kule kwa gari alikuwa ni nani?
Ndo salamu hizo.
Salamu za nini wakati unanidhalilisha kijijini? Salamu za nini sasa?
Wewe hata wanichekesha wewe. Utoke huko ulikotoka badala hata unisalimie. Yule mwanaume kwenye kagari alikuwa ni nani wako?
Sikiza nikwambie Zuu. Usinione kama mimi bwege sana. Usinione mimi mpole sana. Usinione vile nakupenda siwezi kukurekebisha. Mimi nitabaki kwa mwanamume.
Ah, we ishia hapo hapo bwana, usinipigie kelele, mimi niko nyumbani kwetu hapa.
Afu sikia nikwambie Zuu. Usijione wewe ndio uko na kwenu peke yake. Hata mimi pia na kwetu.
Kwenu gani basi? Nyumba kama zile si kwetu kutwazifugia nguruwe, acha nikwambie.
Okay, sawa. Yote 9 10 ni kilichonileta hapa, sijaletwa na nyumba wala nini. Mimi nataka nikwambieje, taarifa zako ninazo hapa mkononi. Mimi nimejaza majasusi na masaidi wangu kote mtaani. Yule mwanamume si mara ya kwanza kuonekana naye. Pale namuona kwa gari ulikuwa naye tena, yule ni mpenzi wako. Basi kama unipendi niambie nikuachie yeye.
Sasa pesa za kuweka maCID wewe unatoa wapi? Za kunipa mimi mpenzi wako ili nisikie raha huna. Una za kuweka masaidi njiani watu wanichunguze.
Basi niambie yule ni nani yule mwanaume nikakuona naye kwa gari nani? Tena inavokaa kabisa, wewe ndio ulipiga honi kabisa kwa ile gari.
Wewe kinauma nini? Kinakuma kitu gani?
Ah.
Wakati huwezi nitimizia mimi kama mwanamke wako. Si uniache basi nile raha duniani jamani.
Sasa unataka nifanye nini mimi ndio ujue kweli nakupenda?
Oh.
Unataka nikufanyie nini?
Niridhishe.
Sasa kuridhishwa kwako ni pesa.
Sasa
Unauza utu sababu ya pesa.
nimekuzia nini mimi?
Basi nakuomba nisikuone tena na yule mwanamume.
Una shilingi ngapi hapo mfukoni?
Sikiliza, sijui nikwambie hili mara ngapi. Umaskini sio kilema, haudumu milele, na ipo siku pia mimi nitakuwa na pesa. Na isitoshe, hata wakati ikikaribia kwa asubuhi huwa giza nene sana. Kwa hiyo mimi pia naamini very soon nitakuwa na pesa. Na kama wewe utu wako ni pesa, basi utaniona mimi mtu.
Kwa hata kama mimi ningojee mpaka uwe na pesa. Sasa hii huwezi ukajikaza ukajikakamua mtoto wa kiume ukatafuta pesa ukaniridhisha. Tafuta basi wanawake wa level zako. Mbona wanawake wamejaa mtaani, wako tele wa type yako. Usinipake uzee bana. Ah, unaning'ang'ania, unaniganda na una chochote. Wewe sio level zangu.
Tatizo moyo kupenda, sio mimi, moyo, moyo.
My foot.
Kwa hiyo nataka nifanyaje sasa? Nataka nifanye nini? Ndio ujue kweli mimi Sami ananipenda.
Mimi naona haupo tayari kuwa na mimi. Sasa kwanza ukija hapa kwetu sitaki upige nduru, ushout shout, kila mtu ajue ushafika. Na hauna lolote. Kimya kimya ukija hapa na wewe umaskini wako. Niko busy, nilikuwa na kazi nataka kufanya hapa ndani. So naweza enda.
Zu. Zu.
Gani bwana wewe?
E Mungu, nilikosea wapi mimi? Yaani umaskini, umaskini, umaskini. Unanifanya nadhalilishwa, sithaminiki, hata mapenzi pia sipati. Naamini ipo siku unanisikia maombi yangu. Zuena, utanitafuta.
Ah. Eh. Tunakucheki. Hey. Hey. Hey.
Hey, hey. Dunia tambara bovu, walimwengu walisema. Dunia duara, ubaya ubaya, shari limetanda. Hakuna tena amani, ni chuki na masimango. Hatuko kama zamani, mambo yanazidi kwenda kombo. Kila sehemu, kila mahali. Shari, oh, shari, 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 oh, shari, Shari,